Jamani, mimi nishaamka, maanake pale nilikuwa sijaamka vizuri. Sasa ex wangu nataka kuzua mjadala sasa, kwa sababu nilikuwa hata sikuzungumzii, sijawahi kukugusa. Sasa unataka kuanza kuleta taharuki kwa sababu umenitumia meseji hii, ulikuwa una maana gani? Unanijua huko ninakokwenda nilivyo. Nisikilizeni kwanza, ngoja kwanza nipige Dolce Gabbana. Ngojeni wa Tanzania kwanza, ngojeni kwanza nijishindilie Dolce Gabbana kabla sijamalizana na sijaja na historia. Wewe huwezi kuongea na Watanzania alafu ukawa uko una harufu za ajabu ajabu. Alafu ngoja nipige na Prada kidogo. Kuna vitu vingine muhimu sana kuvifanya. Ngojeni wa Tanzania, nakuja na hiyo mada ya ex wangu kanichokoza na unajua kama mimi siwezi. Sasa mambo kwa ushahidi. Herini za dhahabu hizi hapa. Niliambiwa nikazichukue Kariakoo, nilitunzwa na ex wangu baada ya kumtoa ule unga. Je, unazitaka mwenyewe hizi herini umpe mkeo? Herini hizi uliniambia mwenyewe. Nenda Kariakoo, kachague herini unazotaka, nitakuja kuzilipa. Nakupa zawadi kwa kufanikiwa kuutoa unga. Nikaenda Kariakoo, sitaki kumtaja jina marehemu Mungu Abrahamu. Siwezi kumtaja jina, sipendi kwa sababu watoto wake wapo kwenye peji yangu, kute mama yao katajwa na mama yao kashatangulia mbele ya haki. Nikenda nikamtafuta pale Kariakoo, nisaidie. Nisaidie nini, natafuta duka la dhahabu, nataka kupigwa nini gifti. Ukenda sijui pesa ulizitolea wapi, maana hiyo kupata pesa shughuli. Ukenda ukazichukua herini hizi hapa, nimezihifadhi. Tena ushukuru mimi si mwanga, maana ningekuwa mwanga ningekuroga kwa hizi herini ulizonitunza. Sasa herini hizi ndio ungempa wewe mkeo alioweza sasa hivi, kwa sababu mimi niliutoa unga. Nilivyoutoa unga bwana wewe ukaenda zako Ilala kwa mwanamke wako Fatma. Ukaenda zako Ilala kwa mwanamke wako Fatma. Kuna rafiki yangu akaja akanambia, Sharifa, nimemuona Ilala. Alikupiga mpaka picha akanionyesha. Ukakataa futi 800 ex wangu. Futi 800. Huyo mwanamke mimi simjui. Tulikuwa tumekutana tukaanza kuchekeana, alikuwa ananisifia ndevu. Sijui toka lini mtoto wa Kitanzania akamsifia mwanaume ndevu barabarani. Sijawahi kuona. Wanasifiana ndani, sijawahi kuona wanawake wa Kitanzania na wazimu walio nao, lakini hawasimami mabarabarani wakawasifia wanaume. Una ndevu nzuri, haijawahi kutokea. Ukaenda ukanidanganya eti umefanana na 50, sijui nikakusifia, si uongo mtupu. Ukajitetea baada ya kuona unga nishaumaliza. Ndugu zanguni wa Tanzania, nyinyi mnaosema mnakutana na watu wananuka kama kiatu. Mimi nilikutana na mwaga unga. Anatoa unga wa Tanzania akanitunza herini za dhahabu hizi hapa, baada ya kupewa maelekezo kutoa ule unga nisilalamike, na sikulalamika kweli, ndio nimekuja kulalamika sasa hivi. Na nilimwambia akae kimya, lakini ndio kaenda kataka kujitia pepo mpumbavu, kaja akanitumia message leo. Kwa hiyo kama wewe una hashuo la mbirimbi, unataka kuzaa kiunoni, chonde chonde, picha yako ninayo, nitakuja kukuposti hapa Insta tena ndo nikuchambue vizuri. Tulivyomaliza hapo, nikakupeleka Splash kwenda kukutafutia swaga. Maana yake ulikuwa unavaa vile vibody suit vilivyoandikwa Jamaica hapa. Vibody suit vimekukaba mpaka maisha yako alijikaba. Papatu papatu. Mashoga zangu wananicheka, wananiambia Sharifa nini? Ama ndio umepagawa na mahensam? Nikamwambia ndugu yangu handsome, mtafanyaje? Nataka tuuze sura mjini. Shoga zangu akanambia ka Sharifa, lakini ndio nini shemeji anavaa vibody suit namna ile, nakwambia atakuja kubakwa hapo mjini hapa Dar es Salaam hapo hapa. Ndugu yangu nikawa nampeleka Splash wa Tanzania, nampiga mashati mazuri na maboksa mazuri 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 wa Tanzania. Si bwana nkaibiwa. Wa Tanzania bwana alikuja akaibiwa ndugu yangu. Bwana alivyopendeza, bwana alivyokuwa ule unga haupo tena, maana yake ndio nilikuwa nikipaka futa la nazi. Basi nakwambia vikaa vitu vinang'ara kama kazaliwa leo. Ndugu yangu alivyojichungulia chini akajiona tayari mambo yashakuwa mazuri. Bwana sinda kenda kaka Ilala huko akaoa, ndio akaoa na kaoa kaacha, naoa naacha, naoa naacha hapo. Tena shukuru wa malaika pata naye watoto ambaye ndo anataka asitajwe. Uwe wengine wameachwa, shoga yangu ulopata watoto, wenzako wameachwa sita, ndo mpaka ukafikiwa wewe. Kwa hiyo sisi ambao tulokuja kulalamika, mimi ndo wa mwanzo. Kwa hiyo mimi ndo wa mwanzo nilohangaika kutoa unga. Kwa hiyo sitakukerwa, madam mimi wa mwanzo naomba niheshimiwe.
Kawaida mke wa mwanzo ama mwanamke wako wa mwanzo umpe maua yake, umheshimu, sio mtofokia adabu. Mimi nimekuja tu Easter nimesema jamani, unga wewe umeanza sasa. Sitaki kuzungumziwa na mke, utafikiria umewahurlaini. Kwa mke gani naye asiyeoga katakata? Maana si ndio nyie nyie tu. Sasa hivi ushajua kupukutua unga, nishakwenda kupukutua unga. Tena ulipokuwa ukinisifia ulipokuwa hasidi wewe. Hasidi bedu ifisadi wa maka mnyoa wewe makujaji nywele. Ulikuja ukaona nisifia, hebu kumbuka ulipokuwa ukinisifia. Natamani nikutunze Tanzanite. Cheki ninavong'ara, unanionyesha cheki ninavong'ara. Natamani nikutunze Tanzanite. Mwanamke umefunzwa ukafunzika. Mbona hukukaa kwenye ndoa? Kama nilifunzwa nikafunzika ulitoka. Angalia unavong'ara kitu, cheki chombo hichi hapa. Nakwambia digital, kitu kizuri. Nakwambia kama kimetoka China. Wewe si wewe unaniambia kitu kama BlackBerry. Ulikuja ukaniambia angalia mzigo kama BlackBerry. Hebu natamani nikutunze Tanzanite. Ukaniahidi pete ya Tanzanite, ukaniambia nitakuja kukutunza pete ya Tanzanite. Na kukumbusha hapa Easter, pete yangu iko wapi? Kwanza pete yangu iko wapi? Tukiachana na kunichiti, ukaondoka ukaenda na maisha yako. Pete yangu ya Tanzanite iko wapi? Wa mwanzo wa mwanzo atabaki kuwa wa mwanzo. Kwa hiyo usinichokoze. Asanteni wa Tanzania kwa leo, naomba risala yangu ishie hapa. Sitaki kuchokoza, lakini akiendelea tena na hii movie, ndugu yangu naleta picha yake, alafu nakupeni na maelezo yaliyobakia. Sijai kumweka kwenye listi, lakini kajichanganya mwenyewe. Mimi wanakuwaga wanajichanganya, wanajishtukizia. Mimi nikiongea kitu hapa tayari kaniongelea mie, kaniongelea mie, wanajishuku. Wanakuja wanajishtukizia. Leo mimi nimekuja na starehe zangu na 50 zangu, nawaambia, nawasaidia wanawake wenzangu wa Tanzania kwamba jamani, sio kunuka viatu tu, kuna wamwaga unga huko mitaani. Kajishtukizia. Unanisema useme wewe umekuwa nani? Watch. Hebu tulia tena na mimi niolewe. Kuna bwana hapa kashasema nitaka mke. Lakini anasema lakini wandugu zangu wakiona kama nimekuwa wewe wataogopa. Sasa na jamani, mawifi zangu msiogope, mimi mzuri. Msiogope kwa sababu kaka yenu anasema mimi nataka nikuoe, lakini ndugu zangu wakija wakisikia mimi nimemuoa Sharifa si watazimia. Jamani Dula, kwani unataka mke si nipo Dula? Kwani tatizo liko wapi? Mbona nimekutaja jina Dula? Jamani Dula, kama unataka mke mimi nipo. Kuhusu ndugu zako swala tutaliweka sawa, tutafanya kikao, tutawafahamisha ndugu zako nini kili happen. Penzi halizuiliki Dula. Eti jamani.